Harmonize anaelekea kufanya show pale Superdome Masaki. Sasa kuelekea kwenye show hiyo pale Masaki tunaona kuna rekodi ameiweka kupitia ngoma yake ya Furaha. Ngoma yake ya Furaha ni ngoma ambayo iliweka rekodi kubwa sana katika digital platform hasa YouTube. Tunaona Boomplay, Audiomack na kushika namba moja trending za wiki, lakini pia nyimbo 100 bora. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wa Konde Gang ameweza kuwawekea ushahidi wa picha mashabiki zake kuhusiana na kushika namba moja kwa ngoma hiyo. Sasa tunaona katika ngoma za wasanii au sio bana, inaonekana kwa upande wa Harmonize amejitahidi kuweka rekodi ambayo wengine wameshindwa au sio bana, wameonekana kushindwa kuifanya au sio bana, au kuiweka rekodi ambayo inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameiweka, wengine wameshindwa. Sasa basi tunaona kupitia ukurasa wa Instagram upande wa Konde Gang wameweka hapa kuhusiana na rekodi iliyowekwa kwenye nyimbo ya Furaha tangu ilipoachiwa. Kwanza kabisa ngoma hii iliweka rekodi ifuatayo, ilikuwa ni Top 100 Music Video Tanzania, ambapo ni nyimbo bora kati ya zile nyimbo 100 bora yenyewe ilishika namba moja, ambapo tunaona katika upande wa wiki ngoma ile ilishika namba moja, huku namba mbili tunaona Darasa na Mbosso, tunaona Diamond alitoa Nitafanyaje alishuka chini, lakini pia ukiachilia mbali ngoma hiyo kushika namba moja, tunaona ilishika namba moja katika nyimbo zinazo trendi katika nyimbo 20, yani kuna trending 20 in Tanzania, manake nyimbo 20 bora, ambapo anaandika ni 2 days ranking of the hottest song on YouTube. Maanake ni kwamba zile nyimbo ambazo ziko hot YouTube, yani wakisema hot sio kwamba ni za, yani wakimaanisha kwamba yani zinasikilizwa sana, yani viewers wake ni wengi kinoma noma, ambapo tunaona kwa Harmonize iliweza kufikisha viewers 336,000 ndani ya lisaa moja na dakika 11, ambapo tunaona akimpita chini Diamond ambaye tunaona nyimbo yake Nitafanyaje nayo pia ilikuwa inaifukuzia nyimbo ya Furaha. Lakini pia nimesahau kwa upande wa Furaha ndani ya wiki iliweza kufikisha views milioni 1, lakini pia tunaona Harmonize alifikisha views milioni 1 ndani ya wiki 1,100,000, kwa hiyo yenyewe ndio ikawa namba moja. Ikifuatia Darasa Looking for Love akishirikiana na Mbosso, namba tatu Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona ngoma hii ilishika namba moja top song, au sio, katika upande wa Boomplay, huku akimpiga chini Marioo pamoja na BN kutokea pale nchini Kenya, lakini Fido Joy is Coming, Baby the Ben, kuna Wangu Marioo pamoja na Harmonize ambayo pia alishirikiana na Marioo. For Looking for Love Darasa, Not Like Us alimpiga chini hadi Kendrick Lamar, lakini pia Soba Marioo ashirikiana na Alikiba, Religious ya kwake Chris Brown. Haya, tuachane na huko, tunaona nyimbo hii ikashika top 100 songs namba moja. Congratulations, Furaha is number one on top 100 songs Tanzania. Ilishika namba moja katika upande wa YouTube nyimbo 100 bora. Lakini sasa haikuishia hapo. Profile ya ngoma hii inaonekana ni kubwa sana. Tunaona kwa upande wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ambako ndio Harmonize, Diamond na wasanii kibao wanaishia hapo, Marioo, Alikiba, wasanii wakali, ambapo tunaona kwa upande wa Dar es Salaam bwana, ngoma hii wanasema fans in Dar es Salaam love Furaha, ambapo kwa location kuna yani kwenye YouTube kuna location ilisoma Dar es Salaam. Kwa hiyo ngoma hii ilishika namba moja Dar es Salaam Furaha, lakini pia ngoma hii ilikuwa ni top 10 weekly na uvibana kwenye upande wa Audiomack, ambapo Harmonize aliwapiga chini hapa na kutajia sasa, alimpiga chini Darasa na Mbosso kwenye nyimbo ya Looking for Love, alimpiga Chini The Ben pamoja na Marioo ni Baby. Namba 4 ilishikiwa na Billnass Boda. Namba 5 Moyo ya kwake Diamond Platnumz. Namba 6 Nairobi ya kwake Marioo pamoja na Bien. Namba 7 ilikuwa ni Fala Mabantu na Jay Melody. Namba 8 Mwizi ya kwake Zuchu. Zuchu alishika namba 8, lakini pia namba 9 ilikuwa ni Wangu Marioo, Harmonize akaingia mule ndani, alafu namba 10 ikiwa ya kwake Diamond Platnumz, Nitafanyaje. Au sio bana, Nitafanyaje. Haya bana, sasa tunaendelea. Ngoma hii pia Furaha iliweza kushika namba 1 kama weekly highest debut, ambapo Tanzania Weekly Top Music Video, ngoma hii ilishika namba 1 kama nyimbo zinazofanya vizuri Februari 20 mwaka huu 2025, ambapo Furaha ilishika namba 1 pale tulipotoka ilishika namba 1 katika wiki ya kwanza na kuwa ni msanii ambaye amefanya vizuri zaidi, lakini pia ilishika pia best of the week katika mtandao wa Audiomack. Kwa hiyo tunaona profile ya Furaha ni kubwa sana. Yaani tunaona ngoma hii ilifanya maajabu makubwa ambapo nimekuelezea kwa uzuri kabisa na umenielewa. Sasa kumbuka leo anafanya show pale na tunaona ni mfululizo wa show kali ambazo zinakuja kufanyika mwaka huu, ambapo tunaona kabisa kwamba anajitahidi kufanya shows kwa sababu show ndo zinampatia msanii pesa. Kwa hiyo tunaona atakuwa na show mfululu, kuna Mbeya, Dar es Salaam, kuna nchi za Ulaya, Afrika pia, Marekani, atakuwa na show. Maoni ya mashabiki baada ya Harmonize kufanya haya makubwa, mmoja akasema kwamba Harmonize fundi, mmoja akaandika best song of the year, kwamba ni ngoma kali ya mwaka. Lakini pia mmoja Konde Boy Jeshi namba 1, mmoja akasema vinyimbo vya mapenzi wataimba ila kuizima hii ni ngumu. Kwamba wanaweza kuimba nyimbo nyingi sana za mapenzi lakini kuizima Furaha kwa kweli ni ngumu sana, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifanya makubwa sana kama nilivyokuambia. Mmoja akasema nani kama Konde, Bombo Kla, kwa hiyo ndio vibe kama hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na ngoma hii Furaha, kwa sababu imeweza kushika namba 1 kwenye upande wa Audiomack, Boomplay, YouTube, au sio bana, na imeshika namba 1 nyimbo 20 bora, nyimbo 100 bora, na akiwapita chini Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Zuchu pamoja na Marioo. Lakini pia tunaona sasa hivi anaelekea kuja kutoa album mpya. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.